Taasubi ya kiume pia huitwa ubabe dume. Ubabe dume. Na mlisema taasubi ya kiume ni nini?
Taasubi ni hali ya jamii kudhamini jinsi moja kuliko nyingine. Jamii katika kumdhalia ya Bembea ya Maisha imemdhamini mwanaume kuliko mwanamke kwa jinsi zifuatazo.
Vizuri sana. Kwa hivyo ni wakati jamii inamweka juu mwanaume na kumweka chini nani? Mwanamke. Na inatokea kama kwa mfano kama mwanaume anampiga mwanamke, huo ni ubabe dume, unaelewa? Kama anamtusi pia ni ubabe. Anajionyesha yeye ni mkubwa. Kwa hivyo anajionyesha ni bora. Vizuri sana. Kisha kutoka hapo ninasoma kidato cha 4, tutaendelea. Naendelea vizuri. Sababu sasa lazima nitafute muda sasa, nimepona tuje tuta.
Taasubi ya kiume ya kwanza. Mwanaume amesawiriwa kama mtu anayeweza kurithi mali ya familia. Hii ni kuonyesha kuwa mwanaume tu ndiye mwenye uwezo huu. Ukurasa wa pili.
Yona wa kwanza. Yona, kutoa ni moyo, kusaga ni utajiri. Sara, si lakini pamoja na moyo huo mtu hujikuna ajipatavyo. Yona, si neno, lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee urithi mtoto wa kwanza ni wajibu. Sara, fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake, ndoa ina majukumu yake.
Ya pili. Sara anasema fimbo hurithiwa na watoto wa kiume wala si wa kike. Jamii imemshinikiza Yona kuoa mke mwingine ili aweze kumzalia mtoto wa kiume ambaye atakayekuwa mrithi wa fimbo yake. Ukurasa wa pili.
Sara, si lakini pamoja na moyo huo mtu hujikuna ajipatavyo. Yona, si neno, lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza ni wajibu. Sara, fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake, ndoa ina majukumu yake.
Ya tatu. Mwanaume ameonyeshwa kama mtu asiyestahili kuhusika na kazi ambazo zinaaminika ni za mwanamke. Kazi kama vile kupika, kutega maji kisimani na kazi ambazo zimeaminika kuwa kazi za mwanamke. Ukurasa wa 44 hadi 45.
Asna wa kwanza kutoka chini. Baba bado kijana, hawezi kushinda kuteka maji kisimani. Sara, kwa ukali, hivi mtoto una akili wewe? Babako anaenda kuteka maji kisimani. Wazee wenzio watamwonaje? Kijiji kitasema nini? Kwamba amesoma na watoto ambao wameniweka jijini ili baba yao ataabike. Watu wapate sababu ya kumtazama kwa sini ya dharau. Hiyo ndiyo heshima.
Beni anamwambia Yona amekaa muda mwingi kama mkewe hayupo nyumbani. Yona anamuuliza Yona nani atakayempikia muda wote huo kwani umri wake si wa kuingia jikoni kujipikia. Ukurasa 61.
Luka wa kwanza kutoka chini. Luka, sasa lipi muhimu? Mtu kupata matibabu au kujua kumpikia mwenzake? Beni, Yona, muda wote uliokaa nani anakupikia mzee mwenzako? Hii ni miaka ya kujipikia. Ningeelewa zamani zile ukiwa mwalimu kabla ufutwe kazi. Siku zile ulikuwa kijana na nguvu zako. Sasa misuli yako imenyauka.
Sara naye anamkaripia mwanawe Hasna ambaye anasema haoni ubaya wa baba yake kwenda kujitekea maji kisimani.
Sara anasema kwamba itakuwa aibu kubwa kwa wanajamii kumtazama Yona kwa dharau. Ukurasa 44, 45.
Asna anza kutoka chini. Baba bado kijana, hawezi kushindwa kuteka maji kisimani. Sara kwa ukali, hivi mtoto una akili wewe? Babako aende kuteka maji kisimani? Wazee wenzio watamwonaje? Kijiji kitasema nini? Kwamba amesomesha watoto ambao wamemuweka kijijini ili baba yako ataabike. Watu wapate sababu ya kumtazama kwa siri ya dharau. Hiyo ndiyo heshima.
Katika ukurasa wa kwanza tunamwona Yona aliyekinia na kukasirishwa na Sara ambaye ameketi pale pale ilhali hajamwandalia chakula. Yona hajali kuwa mkewe anaugua. Haja yake ni chakula. Kwa sababu ya mila za jamii, Yona hawezi kuingia jikoni kuandaa chakula. Anamlazimu Sara kumwita Dina ili aje kumsaidia katika maandalizi ya chakula. Suala hili linatiliwa mkazo katika mazungumzo ya Sara na Dina. Ukurasa 14. Kuwa mwanamume hawezi kusaidia katika kazi zozote za jikoni.
Sara wa pili kutoka juu. Wenyewe tumewafanya hivyo. Mila na desturi zetu zimewajenga hivyo walivyo na sisi hivi tulivyo. Kazi zote za nyumbani ni zetu, yaani ni kwake mtu lakini hajui hata chumvi inapowekwa. Anacheka. Yeye anajua sebuleni, msalani na chumba cha kulala. Haya yasiyotarajiwa yajapo tayari mtu ana kilema kikubwa japo mzima viungo vyote. Anaishi kuwa mgeni wa mambo mengi kwenye nyumba. Tufanye nini? Wenyewe tutasukumana vivyo hivyo.
Tamati.